Okay, ya niseme asante sana kwa wewe ambao unaendelea kunifuatilia. Ya, kama kuangalia video ya kwanza, ya pili, naomba ucheki linki ziko hapo chini. Ya, nimeelekeza namna kumix na kufanya mastering ya kwanza. Ya, tutorial inaitwa sehemu ya kwanza, ya pili na hii ndio ya tatu. Kwa hiyo naomba ucheki hapo ili tuende fresh. Okay, ili uweze kuelewa fresh, cheki Producer KB. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe hapo, tuendelee. Okay, baada ya kufanya hivyo, sikutaka kwenda moja kwa moja kwenye mastering ya pili, japo nitaka kuonyesha ninavyofanya. Ya ngoma tulisha mix wote hapa, ikawa hivi.
Sikufunzwa kupigana, ndo maana penzi langu kwenye jazi linazama. Yote namwacha Mwenyezi Rabana, japo nakupenda sana haina maana. Nantishe tunataka kwenda akukume.
Okay, baada ya kufanya hivyo, hii ninachofanya nitai highlight, nitafanya kitu kama hiki. Ya, baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye export, nitatype bora uende, bora uende. Okay, hapo nataka iende kwenye desktop, sorry. Hapo kuna format, kuna wave, MP3. Wakati unaenda kufanya mastering ya pili, ni kushauri tumia wave, ya maana kompyuta ni yako, space haile space nyingi kama MB 40 kupanda. Ya, kwa hiyo MB nyingi, MB chache, tumia wave ili upate mziki ulio bora. Kwa hiyo nita export. Okay, na pause, ikimaliza tunaendelea. Okay, inamalizia. Yeah, ishamaliza. Baada ya kufanya hivyo, ta cancel. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo nita save hii, alafu nita close kuepusha kompyuta yangu isiwe nzito. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye new project. Okay, nitakuja sehemu kumeandikwa mastering. Yeah, hapa nita type master. Sawa, type master, itafunguka kitu kama hivi. Yeah, kishafunguka kitu kama hivyo, nitakuja kwenye desktop, sorry, nitakuja kwenye desktop, bora uende hii hapa wave file yangu, nitaichukua, nitaitupa. Okay, nitaiweka hapa. Sasa nataka uone kitu hapa pale kwenye mixing ya kwanza na mastering ya kwanza na mixing, unaweza ukaboost sauti utakavyo, sema inategemea na nature ya nyimbo yako. Usiboost tu ni kwamba una boost. Kama nyimbo yako ni ya taratibu, boost tu kiasi, ila kama ngoma yako ya vibe unaweza ukaboost ili ikiwa iwe na vibe zaidi. Kwa hiyo ngoma yetu unaona wave zake ziko hivi, maana yake tuliboost kwa kiwango kidogo sana. Tatengeneza group anyway, hata nisipotengeneza group tafanya kitu simple tu. Takuja nitabonyeza F3, takuja hapa. Cha kwanza kabisa huwa naweka mita. Mita ni muhimu jamani, natumia yule okay, stereo. Taweka Apple Music, kwanza ukaweka YouTube, sema Apple Music. Kwa hiyo unaangalia ngoma yako. Mimi napenda ngoma zangu nyingi ambazo na mix sitaki zizidi negative 9, 10, yani zifike negative 8, hapana. Kwa hiyo
Jazi linazama, yote namwacha Mwenyezi Rabana.
Okay, unaona hii ni negative 16, negative ndogo. Kwa hiyo nataka hapa ziwe kama 10 au 9. Okay, sorry. Kwa hiyo nitabonyeza F3 kama kawaida, nitakuja nitaweka Kitu simple tu, nakuja kwenye mastering hapa, taweka hii ambalo liko kwenye wave, taweka stereo. Baada ya kuweka usiteseke, njoo kuna sehemu imeandikwa master. Yeah, baada ya kufanya hivyo unasikiliza sasa huku na mita yako umewasha.
Kwenye jazi linazama, yote namwacha Mwenyezi Rabana, japo nakupenda sana
Okay, unaweza ukasikia mzigo umeboostika ni sana, na izima usikie,
maana penzi langu kwenye jazi
alafu nawasha
linazama, yote namwacha Mwenyezi Rabana.
automatic. Nilivyofanya mixing ambayo tumefanya wote hapo na mastering ya kwanza, kwa nilivyoweka hii haikuharibu, sawa, haikuharibu vocal zangu tena, ndo zikawa zinasikika fresh. Cha kuongezea, unaweza kaongeza compressor nyingine ya usi compress sana, ya usi compress sana. Kwa compressor nitakuja kwenye dynamic compressor ambao natumia kumix ambayo ni nzuri. Anyway, unaweza ukatumia maximizer ile ile ambayo tulitumia kwenye mix ya kwanza.
Kichwani, oh baby, kukuliza tu yunani akejeli.
Okay, unaona unacheza nayo.
Sikufunzwa kupigana, ndo maana penzi langu kwenye jazi linazama, yote namwacha Mwenyezi Rabana, japo nakupenda sana haina maana. Nantishe tunataka kwenda, akukumentega kwa tenga, sawa tunaweza kwenda. Oh, oh.
Okay, yeah, kwa nature ya huu muziki yeah, sitaki tu compress sana, tufanye vitu vingi kwenye mastering ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona nitakuchanganya, unaweza ukaona nimeweka hiyo maximizer na hiyo ambayo inapatikana kwenye wave yeah. Stereo yenyewe wanaita hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona
Ona unanipanda kichwani, oh baby, kukuliza tu yunani akejeli.
Okay, unaweza ukamix, yani ikawa mastering yako umeimaliza kwa kuweka plugin chache tu. Sasa nachoenda kufanya, nitasave kwanza master, sawa, alafu nita export kwa ajili ya muda, tunali bora uende master, nita export kama wave pia hivyo, na pause ikimaliza tunamalizia hapo, sawa, inamaliza. Yeah, baada ya kufanya kama hivyo, nitakuja kwenye desktop, nitaichukua hii niangalie matokeo ya kazi yangu itakuwaje, nitaidumbukiza hapa. Yeah, nadhani unaona hiyo ni mastering ya pili ambao nyimbo imejaa. Hii nyimbo ilikuwa hivi mara ya kwanza, mara ya pili nyimbo imejaa, imeshiba. Ndio maana nakwambia usiongeze mavitu mengi mengi mengi, utaharibu. Kwa hiyo the way ngoma yako inavyo sound inakuwa kama hivyo, inakuwa fresh, inakuwa imejaa. Yeah, subscribe hapo, tuendelee na tutorial nyingine, tupige mabiti hapo, alafu mambo yanaenda fresh. Kwa hiyo tunasikiliza ngoma yetu hapo.
Asa nitafanya nini japo moyo unauchoma?
Yako, kwani we ni nani? Ulinipa mapenzi, ulinipa maruhani, nika ya producer KB, nilikuwa nafundisha Cubase. Linki ziko chini kwenye mixing na mastering ya kwanza. Subscribe. Yes, thank you.